Naam, bwana, hii ni Macho TV YouTube, tunapatikana Macho Media, na hiki ni kijiwe cha hoja. Na kijiwe cha hoja leo kimetembea sehemu moja inaitwa Arumeru huko Arusha, na sehemu ambapo tulipo panaitwa Usa River. Nafikiri jina ambalo unalisikia sio geni kwako. Macho ameona, na amini na wewe utakuwa umeona kile ambacho macho ameona. Katika kijiwe cha hoja leo tumekutana na mzee wetu, mzee wa bodaboda ama tukutuku. Yeye atatuambia anaitwa nani, lakini pia anatokea kijiwe gani, kisha tutaendelea kuzungumza mawili matatu. Na mzee wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Ombeni Urio.
Benurio.
Ya.
Na mzee wangu unatokea kijiwe gani cha watu wa bodaboda?
Tokea kituo cha Leganga.
Aha, iko kituo kiko maeneo gani?
Hapa hapa Usa River.
Hapa hapa Usa River.
Ya pili kutoka Usa River.
Kituo cha pili kutoka?
Usa River.
Okay, nakushukuru mzee wangu. Naam, wewe kama mtu wa bodaboda unamzungumziaje Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli?
Kwa kweli nazungumzia kwa miaka 5 aliyokuwa madarakani, alikuwa ni mtendaji mzuri, kwa sababu hata sasa hivi sisi bodaboda tusumbuliwe kama pale mwanzoni tulikuwa tunateswa sana kila leo, lakini sasa hivi tuko huru kupita kila mahali bila buguda yoyote.
Sawa sawa.
Pia shughuli za maendeleo tumeona dispensary nyingi zimejengwa, hospitali nyingi zimejengwa. Jaribu kupita vijijini huko kuta mahospitali yamejengwa, kwa hiyo huduma kwa wananchi zimekuwa ziko vizuri. Sio upande wa huduma za nani tu, pia nani habari ya barabara huku kuna baadhi ya barabara zinaendelea kujengwa na zingine zinaendelea kujengwa mpaka sasa hivi.
Nashukuru sana. Bwana, hii ni Usa River na kama unavyomsikia mzee wetu hapa amesema maneno mazuri sana. Naam, kuna sababu ya kumchagua tena Rais Magufuli miaka 5 hii inayokuja?
Kwa kweli, kwanza kitu cha muhimu kuliko vyote amedumisha amani. Tunaishi kwa amani hapa tulipo sasa hivi, kwa sababu ingekuwa sio amani tusingeweza kukaa mahali hapa kwa jinsi tulivyo. Kwa hiyo mimi kwa naendelea kumwombea Mungu, na tumefanya hata maombi ya kufunga kwa ajili ya kuomba ili Mungu atupe yule mtu aliyekusudia ndani ya moyo wake. Yeah.
Mbunge wa eneo hili, unamzungumziaje mbunge wa eneo hili?
Mbunge wa eneo hili pia namzungumzia kwamba naye ni mtu mzuri, mpenda maendeleo, mtu wa watu, mkarimu. Kwa hiyo pia na yeye Mungu akipenda basi tutamchagua.
Mchagua. Vitu gani ambavyo akiingia madarakani avifanye ili?
Kwa kweli kitu ambacho nataka akifanya akiingia madarakani, kwanza habari ya barabara za vijijini huku zina shida. Na katika kampeni zake alikuwa ameahidi baadhi ya maeneo kwamba zile ambazo sehemu ziko zina shida sana atatuwekea lami kama atapata ridhaa ya kuungana na mzee Magufuli.
Nakushukuru sana mzee wangu. Mzee anasema katika kijiwe cha bodaboda amani ndio kitu cha msingi. Basi tuendelee kuitekeleza kauli yake kwamba tudumishe amani ili mradi maisha yaendelee kuendelea. Naam, hiki ni kijiwe cha hoja na tunaendelea kukutana na baadhi ya ndugu zetu hapa, tuzungumze nao mawili matatu. Mzee wangu unaitwa nani kakangu?
Mimi naitwa Haji.
Haji. Haji, unatokea kijiwe gani cha bodaboda?
Kijiwe cha Tengeru.
Kijiwe cha Tengeru. Naam kakaangu, hiki ni kijiwe cha hoja. Una hoja gani za msingi za kumsababisha mtu mwingine anayekutazama muda huu aweze kumchagua tena rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika miaka 5?
Dr. John Magufuli rais wetu. Kumchagua kwa mambo yake aliyofanya kwa kweli mazuri, matokeo tunaona yanavyofanyika. Kwa hiyo ni vizuri tukimchagua tena awamu ya 5.
Mimi naamini sana huku Arusha nyinyi mna watalii mara nyingi sana wanakuja kuja. Na kile kipindi cha corona kama kulikuwa na mtafaruku kabisa. Lakini Mheshimiwa Rais amefanya jambo kubwa kwenye corona. Unazungumziaje kile tu alichokifanya na watalii wakaendelea kuja hapa Arusha?
Amefanya vizuri wakati wa corona. Kweli amekuwa yani jasiri. Jasiri, amekuwa jasiri. Maana wenzetu nchi za nje wamefungiwa ndani, sisi tuko huru.
Kweli.
Ndio hapo tunalishukuru hilo.
Naam. Sasa katika eneo hili mbunge ambaye yupo anagombea nafasi yake ya ubunge anaitwa John D. Unamfahamu?
Namfahamu.
Naam. Sasa kitu gani ambacho nyinyi kama wanabodaboda kupitia rais na yeye mwenyewe wakiwa wote wameungana na diwani ambaye atakayechaguliwa wakifanya ili nyinyi watu wa bodaboda mzidi kutoa ile thamani katika uongozi wao?
Thamani ya uongozi wa bodaboda.
Na yani kitu gani ambacho waje kuwafanyia rais, mbunge wa eneo hili na diwani wa kata ambazo nyinyi mpo, kitu gani wafanye yani kwa nyinyi watu wa bodaboda ili mzidi kuipandisha thamani yao?
Si bodaboda, yani tunataka tu rais atuangalie tupate maendeleo, kazi yetu ya bodaboda iendelee kuwa nzuri, tupate maendeleo. Sisi tunachotaka ni maendeleo yawepo.
Sawa sawa. Na kwenye swala la maendeleo unamzungumziaje? Yukoje spidi yake?
Spidi yake nzuri, sio mbaya, tunamshukuru. Spidi yake ni nzuri, tunaona matokeo yanayofanyika. Labda tuangalie awamu ya 5 tena.
Okay. Sawa, nakushukuru sana kakangu. Hii ni Macho TV YouTube, tunapatikana Macho Media, na hiki ni kijiwe cha hoja. Basi tunajaribu kutembea tembea ili kukupatia hoja za msingi za wana kijiji, za wana Usa River hapa, na wao nafikiri bila shaka unawasikia maneno ambayo wanazungumza ni ya msingi sana. Kakangu, mambo vipi?
Safi mzee.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Patrick.
Patrick.
Ndio.
Bwana Patrick, wewe unatokea kijiwe gani cha bodaboda katika eneo hili?
Maji ya chai.
Maji ya chai. Hebu niambie, Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kitu gani awafanyie nyinyi watu wa bodaboda ili ile thamani yake izidi kuongezeka kwenu katika eneo hili?
Yani mimi nadhani tu aongeze, yani
Yaani huna la kusema kwa jinsi ambavyo Mambo fresh.
sema, unaona tu mambo fresh.
Naam, sasa mbunge wa eneo hili unamfahamu?
Mbunge wa eneo hili John D.
John D. Naam, almaarufu John D au John Danielson Pallangyo.
Pallangyo.
Naam. Sasa John D kama John D, unamzungumziaje? Labda kitu gani ambacho akifanye katika eneo lenu ili mambo yazidi kuwa mazuri?
Barabara.
Barabara.
Barabara tu.
Okay.
Barabara basi tu kwenye eneo letu.
Sawa sawa.
Sasa Ngongongare, Imbaseni, barabara zetu tu peke yake.
Nakushukuru sana. Miaka 5 umeiona imepita. Arusha kama ilivyo kawaida, mambo sijui, wewe ndo unajua, mimi sio sana hapa. Hebu niambie, Mheshimiwa Rais miaka 5 iliyopita amefanya vitu gani hapa Arusha?
Mia mia, yani kila kitu fresh.
Kila kitu.
Yani amna ambaye hajaona. Ni basi na akili yake ni fupi hivyo hivyo.
Hakuna sababu ya kutokumchagua.
Sababu ya kutokumchagua.
Kwa tarehe 28 unawaambiaje watu walikuwa
Mia yani hivi tu.
Waende wakapiga Na wamchague.
Wakapige kura. Wamchague rais.
Wamchague Rais Magufuli.
Magufuli mwenyewe.
Mbunge hapo wamchague John D.
John D. Basi.
Bana imeisha.
Zote ameshaziona, anazijua. Ngongongare akitembea mita yetu anajua yote. Yeah, anajua mambo tu yako sawa.
Bwana, hiki ni kijiwe cha hoja, si unasikiza hoja za msingi. Huyo ndo Rais Magufuli bwana, anafanya mambo ambayo dunia inaweza kushangaa. Sasa nikwambie kitu. Sisi hatuna mengi ya kuzungumza, naamini macho yameona na wewe utakuwa umeona kile ambacho macho yameona. Hii ni Macho TV, YouTube tunapatikana Macho Media na Instagram Macho TV 24/7. Leo tuko Arusha Arumeru, na hapa ndipo Usa River panapofanyika mambo makubwa kabisa ya msingi kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bye bye, wakati mwingine.